Wakulima wa mahindi Isabania Kuria katika kaunti ya Migori wafurahia mavuno mazuri msimu huu. Licha ya mavuno hayo, wakulima wanasikitishwa na kushuka kwa bei ya mahindi na kuwasababishia hasara kubwa ikilinganishwa na gharama kubwa waliotumia wakati wa kutayarisha mashamba hadi kufikia wakati wa kuvuna.
Hivi karibuni sisi kama wakulima tumepitia mambo ambayo yametushangaza, kwa sababu miezi kama miwili iliyopita mahindi yameagizwa mengi sana, na wafanyabiashara tumeona wakifanya kazi ya kutoa mahindi kutoka kwenye mji wa Tanzania, amini nchi ya Tanzania. Na wakati walikuwa wananunua hayo mahindi walikuwa wananunua kwa bei ya juu sana ukikompea na wakati huu. Wakati ule gunia lilikuwa linaenda la mahindi kilo 90 hadi shilingi 6,500 kwa shilingi 6,000. Lakini baada ya mwezi mmoja wakulima wamevuna chakula, haso haso wakulima wa Kuria, tumeshangaa mahindi bei imeshuka. Kilo moja ilikuwa inatoka shilingi 62, 63 hadi 65, inachezea hapo. Lakini sisi tunashangaza wakulima baada ya kuvuna tu kwa huu muda wa mwezi mmoja uliopita, bei imeshuka mpaka sasa hivi mahindi ni shilingi 40, 42, 43, 45.
Wamelalamika kuwa bei ya vifaa na pembejeo imekuwa ya juu mno na kuwa mzigo kwa wakulima kuimudu.
Sisi tulikuwa na kilio kimoja kama wakulima wa Migori kwamba serikali iweze kuangazia haya hizi changamoto ambazo zinatukumba. Hii bei mara inapanda mara inashuka, kwa sababu sisi wakulima tunaumia. Sasa hivi kilimo kimeenda juu, ukiangalia mbolea, kuna wale ambao hawajasajiliwa na serikali kuchukua mbolea. Mbolea tunanunua kwa bei ya juu sana, na wakati mwingine pia leba imepanda kwa sababu ya hali ya maisha.
Nao wafanyakazi katika maghala ya kuhifadhia mahindi wanasema wateja wamepungua na kuwafanya kukosa kazi ya kufanya mchana kutwa.
Wafanyakazi ambao tulikuwa tunafanya kazi humu hatuna kazi, tunakuja tu ni kukaa store, ikifika jioni tunarudi nyumbani, hatuna kitu. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, wateja hawaji, mzigo upo. Na vile vile mkulima akileta mahindi anakuta bei ni ya chini, anakuambia mbona mwezi ulioisha niliuza bei hii, sasa hivi nauza bei hii, na maana mzigo bei imeshuka, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hata mabosi wetu wakipata changamoto, na sisi wafanyakazi hatuna la kufanya, tunakuja tu ni kukaa.
Florence Chalo, Undugu TV.